Jeshi la polisi ni watu, ni viongozi wake, ni watendaji wake, ni maafisa wake wa ngazi. Hao ndio jeshi la polisi.
Tishio linasema nini,
Utaumizwa. Utaumizwa.
Tundu?
Utaumizwa.
Kwa sababu ya mwenyekiti, kwa sababu ya kutaka mwenyekiti,
Kuwa mwangalifu. Kuwa mwangalifu, utaumizwa.
ni kwa sababu ya kutaka mwenyekiti.
Ndio, ndio. Of course hii ni sehemu ya nini, unajua kama nilivyokuambia, wewe unafahamu historia yangu, sio? Nilishaumizwa. Nilishaumizwa. Kwa sababu tu ya msimamo wangu wa kisiasa.
Kama ndio,
Sasa leo nikiambiwa kuwa makini utaumizwa, ndio maana na bulletproof vest.
Na taarifa hizo unakuwa unaambiwa live, unatumiwa ujumbe, unatumiwa watu.
Kwa unaambiwa na watu wema. Kuna watu ambao akikwambia jambo inabidi uwe na sababu nzito sana ya kutokumwamini. Unanifahamu?
ndio,
Uwe na sababu nzito sana ya kutokumwamini mtu ambaye huwa hamzungumzi mambo kama haya, unaelewa?
sawa sawa.
Na anakuja anakuambia bwana,
Kwa hiyo unaweza chukulia umakini taarifa.
wanakuja, lazima uzichukulie nani.
Sawa. Sasa Tundu Lissu, kama unahisi kwamba kuna mkono au kuna matishio ya wewe kwa sababu ya kutaka mwenyekiti, utakuwaje mwenyekiti ambaye mazingira yote ya kupata mwenyekiti yalikuwa ni hatari tupu?
Unakuwa mwenyekiti ili kuongoza mapambano ya kubadilisha hii hali hii. Hatuwezi tukawa nchi ambayo mtu akifanya siasa anafuatiliwa, anapigwa risasi, anafanya nini, anapotezwa. Hiyo nchi ya aina hiyo, mimi nimejiambia kwamba nitatumia maisha yangu haya kuhakikisha kwamba tunaibadilisha, tunabadilisha, tunakuwa na nchi ambayo itakuwa bora zaidi kwa sisi watoto wake. Kwa hiyo hizi hatari hizi zinanifanya zinaniongezea nguvu, by the way, zinaniongezea nguvu kabisa.
I stand to be corrected. Umesema kwamba unaona kwamba serikali ina influence kwenye huu uchaguzi.
Ndio.
Kama serikali ina influence kwenye huu uchaguzi, na hata huko kwenye chaguzi za nyuma mmekuwa mkilalamika kwenye chaguzi labda za urais kwamba au kwenye ubunge kura zinaibiwa, mnajihakikishia kiasi gani kwamba hautoibiwa kwenye uchaguzi wako huu wa ndani ambao unaenda kuufanya?
Ni swali zuri ambalo jibu lake ni gumu sana. Unajihakikishia namna gani kwamba hawataiba? Unachukua tahadhari zinazohitajika kuhakikisha wasiibe. Unanifahamu? Na tahadhari mojawapo ni hiyo ya kuhakikisha kwamba kuna watazamaji wengi iwezekanavyo, kuhakikisha kwamba kura zinapigwa hadharani, zinahesabiwa hadharani, matokeo yanatangazwa hadharani, kuhakikisha kwamba hakuna rushwa kama hii ambayo mlionyeshwa juzi kwenye vyombo vya habari inatolewa vyooni au kwenye makorido na wagombea. Kuhakikisha kwamba chaguzi zinakuwa, katiba yetu inasema chaguzi zinatakiwa ziwe huru, za haki na za wazi. Sasa ukichukua tahadhari unaweza ukahakikisha kwamba hili tishio la wizi wa uchaguzi au kuvuruga uchaguzi linapunguzwa au linadhibitiwa.
Na kwa uhakika ulionao wa ushindi wako na hofu hizi za pembeni ambazo tunazihisi hapa za wizi wa kura, kwa maana kwamba ikitokea Mheshimiwa Mbowe ameshinda, moja kwa moja atakuwa ameiba kura.
Hapana, hapana hata kidogo. Kwanza ukisema kwa uhakika nilionao, uhakika tutaujua kesho. Nilichokisema ni mimi ni kwamba Kwa mahesabu yangu, kwa assessment yangu, nina nafasi nzuri sana ya kushinda. Unanifahamu? Lakini assessment yangu ni sahihi kiasi gani? Hilo jibu hilo mimi sina, wanalo wajumbe kesho. Naamini wajumbe hawataenda mbali na assessment yangu. But that is only a hope.
Sawa. Haya ndugu zangu, tupo hapa na Tundu Antipas Lissu, mgombea nafasi ya wenyekiti Chadema Taifa, na kesho uchaguzi wenyewe ndio unafanyika. Hivi ni majira ya saa ngapi hivi pengine uchaguzi utakuwa unafanyika?
Hilo swali ni kizungumkuti. Ndivyo neno linavyoitwa hilo, kizungumkuti.
Kizungumkuti.
Haifahamiki. Ni hivi, ratiba inasema uchaguzi utafanyika kesho. Sawa? Utafanyika saa ngapi? Inabidi tuwe waangalifu, manake uchaguzi wa vijana ulichukua siku 2, uchaguzi wa wanawake ukachukua siku 3. Na hizo chaguzi mbili zina wajumbe takriban 400 kila moja. Huu wa kesho una around wajumbe 1000. Sasa kwa spidi ile tunaweza tukamaliza siku 3, 4, 5 kama tusipokuwa waangalifu.
Kwa hiyo wewe kama mgombea hujui uchaguzi unaanza saa ngapi na unafanyika saa ngapi?
Sijui.
Lakini wewe ni bado ni makamu mwenyekiti wa chama.
Tulisema uchaguzi wa vijana utafanyika tarehe 13 tu. Umefanyika tarehe 13, umetapikia tarehe 14. Tulisema uchaguzi wa wanawake utafanyika tarehe 16 tu. Umefanyika tarehe 16, ukatapikia tarehe 17, matokeo tarehe 18. Kwa hiyo ni rahisi sana kusema kwenye karatasi, kwenye kuandika sio, ni rahisi sana kunani.
Sawa sawa.
Hali halisi ni kitu kingine.
Unadhani ni inaleta tafsiri gani?
Inaleta tafsiri mbaya sana. Inaleta tafsiri mbaya sana. Kwa sababu yoyote ile, uchaguzi sio jambo la dharura, sio jambo ambalo halijulikani. Unafanyika mara moja kwa miaka 5. Una miaka 5 ya kuplan. Sasa kama mambo yanakwenda hivi, picha ambayo inatoka nje ni picha mbaya kabisa. Na ndio maana mimi nasema actually hiyo ni ushahidi kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa sana katika namna ya kuendesha chama.
Sawa sawa. Haya, tupo na Tundu Lissu na nilikuwa nataka kutoa taarifa lakini pia akalijibia swali hilo.
Ndio.
Naomba tuwakumbushe namna ya kucheza, lakini nadhani baada ya hapo tutaenda kwenye break kidogo. Tukirudi nitatamani agusie kidogo kuhusu wasimamizi wa uchaguzi, swala ambalo nimewahi kulinyoshea kidole, lakini pia jana kumefanyika uteuzi wa wajumbe wa kamati kuu Chadema, na hiyo pia nitatamani aigusie kidogo.
Ndio. Chadema.
Tukumbushe namna ya kucheza pesa.
Sawa, kama kawaida unaenda tu sehemu ya kufanya miamala yako ya kifedha, nenda kalipe kwa M-Pesa kama unatumia Vodacom, na kama unatumia Halotel, unaitumia Airtel, unaitumia Yas, unaenda sehemu iliyoandikwa lipia bili. Baada ya hapo utaombwa uweke namba ya kampuni au namba ya biashara. Ukiombwa namba ya kampuni au namba ya biashara ni 553111. Baada ya hapo watakuomba uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba utaandika neno bongo au 333. Kiasi cha pesa weka shilingi 1000, weka namba yako ya siri na kisha ruhusu muamala kutoka. Hii ni Power Bank na ni live kabisa kutokea Tegeta, nyumbani kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, lakini pia yeye ni mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema Taifa.
Naam. Bwana, Nimeona SMS nyingi kwenye nambari ya Mtozi na nyingine zimekuja kwenye namba yangu.
Ndio. Nyingi sana.
Haijapata kutokea.
Haijapata kutokea kwamba unatupa ya mtozi, lakini wewe pia tutakupenyezea kwako.
Nimeona watu wamenifuata mpaka kwangu. Yaani hizi ni SMS nyingi, haijapata kutokea. Kwa hiyo jamani, tuwaahidi kwamba ujumbe wenu pia tutaanza kuupitia na maswali mlioyauliza tutayaelekeza moja kwa moja kwa ndugu yangu Tundu Antipas Lissu.
Yawasilisha.
Basi tunapata break kama dakika 4 hivi, kisha tutarejea hapa kuendelea na mazungumzo. Mheshimiwa Tundu, chai bado tu?
Bwana we. Wote tuko nani hiyo hiyo. Kwa hiyo
Haya, tunarudi punde. Zetu kwenye mitambo, producer wetu ni Arnold Philemon, Makawila yupo hapa. Ndio. Au vipi? Bila kusahau kuna ndugu yetu mwingine anaitwa Abdallah Ubaidullah Ali yuko pale. Mimi ni Stanislaus Lambert, yupo hapa MC Kisoli pamoja na Bruni Mlawa. Na mtangazaji wetu wa zamu leo ni mtu mwenye utundu, Tundu Lissu. Na leo ni utundu wa Tundu Lissu. Ametimiza miaka 57 leo na tumeimba naye hapa. Tunafanya utaratibu pia wa kukata naye keki. Keki itamfuata popote alipo baadaye. Sawa sawa. Wakati tunaenda kwenye mapumziko nilizungumza hoja mbili. Kwanza ikiwa ni uteuzi wa wajumbe. Kwako wewe umeenda sawa?
Haujaenda sawa hata kidogo.
Tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba tumeanza kurithi mambo ya CCM, matabia ya CCM. Matabia ya CCM kwenye uchaguzi yakoje? Kubwa ni kuengua wagombea, kuengua watu wenye sifa kwa mujibu wa katiba na kanuni za nchi. Sasa kwa kesi yetu, kuengua wagombea wenye sifa kwa mujibu wa katiba ya chama na kanuni zake. Na nazungumzia hapa specifically kilichofanyika jana. Tangu tumeanza uchaguzi kwenye ngazi ya taifa, tumepitisha wagombea wengi sana. In fact, tumekataa kwenye kamati kuu, tulikuwa tumekataa kabisa kufuata mapendekezo ya sekretariat ya chama, ambapo mara nyingi unakuta wanapendekeza huyu asiteuliwe, huyu asiteuliwe, huyu asiteuliwe. Tumekataa mengi sana ya hayo kwa sababu tumewadai wathibitishe kwa nini hajana. Na wengi tumewarudisha ambao vinginevyo wangefukuzwa.
Kwa hiyo ndio.
Sasa jana wagombea waliokuwa wanagombea nafasi 8 za kamati kuu walikuwa 46. 46 ni wengi ndio, lakini tumekuwa na wagombea wengi zaidi katika Bavicha, katika Bawacha, katika Bazecha. Bazecha tulikuwa na wagombea 95. Bawacha ilikuwa 95, Bazecha ilikuwa 90, Bavicha ilikuwa 73 kama sikosei, 69. Na wengi tuliwapitisha. Hakukuwa na hoja kwamba tukipitisha wengi tutaenda kupoteza muda sana kwenye uchaguzi. Wagombea waliokuwa wanagombea waliopitishwa jana wako 46. Ni wachache kuliko waliogombea Bavicha, ni wachache kuliko waliogombea Bawacha, ni wachache kuliko waliogombea Bazecha.
Nini kibaya kimetokea?
Ikajengwa hoja kwamba tutapoteza muda, uchaguzi wa Bawacha umechukua muda, wa vijana umechukua muda, kwa lazima tupunguze wa nini wagombea.
Ndio.
Katiba yetu haisemi kwamba unaweza ukakata wagombea kwa sababu uchaguzi wao unaweza ukachukua muda mrefu. Katiba yetu haisemi hivyo, kanuni za chama hazisemi hivyo. Kanuni za chama na katiba ya chama vinasema unakataa mgombea asiyekidhi masharti na sifa za uongozi kama zilivyoainishwa Kwenye katiba ya chama na kwenye kanuni za chama. Sasa wakalazimisha, na sasa tuna kamati kuu ambayo mwenyekiti akisema neno ni ipite.
Sawa sawa.
Unanifahamu?
Ndio.
Wakalazimisha kupunguza wagombea. Kilichokuwa kinatafutwa actually, na ndicho kilichotokea, ni namna ya kuondoa wagombea wote wasiomuunga mkono Freeman Aikaeli Mbowe. Na waliondolewa wote.
Na ndivyo ilivyokuwa. Katika wajumbe wale kuna anayekuunga mkono?
Yupo mmoja angalau, mmoja tu.
Hii ni hatari kiasi gani?
Ni kurithi, ni kuchukua utamaduni wa CCM wa kuvuruga uchaguzi, wa kuonea watu, kufanya maamuzi ya kuepuka ushindani wa kiuchaguzi ili kumpa mgombea fulani advantage. Tukianza tabia hii, sio tumeshaianza. Ukijenga tabia hii ndani ya chama, sasa kwenye chaguzi hizo za kiserikali tutaiambiaje tume kwamba ni makosa kuengua wagombea? Na sisi ndio tunaoumizwa zaidi kama chama kwenye chaguzi za kiserikali.
Sawa sawa.
Sisi ndio tunaoumizwa zaidi na matendo ya kuengua wagombea.
Sawa sawa.
Sasa kama hayo ndio sasa tunayafanya sisi, tunafanyiana sisi wenyewe ili kumpa mwenyekiti shavu wanalosema vijana nyie. Mwenyekiti wetu anahitaji shavu kwa kuondoa wagombea wenye sifa za kugombea.
Sawa sawa, Tundu Lissu.
Mimi hiyo kitu imenisikitisha sana.
Kuna namna yoyote ya kukata rufaa kwenye hilo?
Nasikia wanakata rufaa, lakini uchaguzi ni kesho kutwa wa hii kamati kuu. Unanifahamu? Utafanywa na baraza kuu kesho kutwa. Wakikata rufaa itasikilizwa lini?
Sawa sawa. Kwa hiyo ni wasiwasi mtupu.
Wanafanya makusudi.
Kwa hiyo ni wasiwasi mtupu.
Sio wasiwasi mtupu, wamefanya uamuzi wa kihuni kabisa.
Sawa sawa.
Kwa sababu tu mwenyekiti amejaza kamati kuu na watu ambao wanachojua ni kumwambia ndio bwana mkubwa.
Wakati fulani ulinyoshea kidole swala la wasimamizi wa uchaguzi.
Ndio.
Bado una mashaka?
Na mashaka. Iko hivi, katiba yetu inasema uchaguzi wa kitaifa usimamiwe na wazee wastaafu wa chama. Unanifahamu? Unapozungumzia kusimamia uchaguzi una maana gani? Una maana ya kuwepo pale tuna kuangalia kinachoendelea, au ina maana katika hatua zote za uchaguzi kwenye kupitisha wagombea, kunominate candidates, kwenye kupanga masuala yote yanayohusu uchaguzi. Wewe kama msimamizi wa uchaguzi wa kweli unapaswa, hiyo ndio kazi yako, kutengeneza ballot papers, makaratasi ya kupigia kura, ratiba na vitu kama hivyo. Hiyo ni kazi ya msimamizi wa uchaguzi. Sasa hawa mababu hawa wanaosimamia hawafanyi yote hayo. Hawafanyi. Ukiwaambia mnafahamu daftari la wapiga kura lina wapiga kura, hawajui. Ukiwaambia nani anayetengeneza ballot papers, hawajui.
Sawa sawa.
Unanifahamu? Kwa hiyo tunasema uchaguzi unasimamiwa na wazee wastaafu wa chama. Kiukweli ni kwamba unasimamiwa na wajumbe wa secretariat ambao wana maslahi makubwa katika kumaintain status quo, katika kuhakikisha kwamba mwenyekiti Mbowe hashindwi, kwa sababu ndiye aliyewateua.
Sawa sawa.
Ndiye aliyemteua katibu mkuu, manaibu makatibu wakuu, wakurugenzi wote wa chama wote wale wako completely partisan.
Sawa sawa.
Kwa sababu wanahofu akiondoka yeye, huyu Lissu anazungumza mageuzi, tutakuwa wageni wa nani?
Sawa sawa. Sawa sawa Lissu.
Kwa hiyo ndio wanaosimamia uchaguzi.
Sawa sawa.
Naam, SMS bado ni nyingi, muda wetu pia unakimbia, tunaambiwa pia unatakiwa kuwa kwenye kikao cha baraza kuu shughuli saa 5 hii.
Ndio baraza kuu, ndio tunaenda kuanza nani shughuli.
Kwa hiyo utatuia radhi, tutaibaiba muda wako, ukiona kwamba mambo ni tight basi tunaweza tukaagana.
Sawa sawa.
Kuna SMS nyingi sana hapa za wadau wakiuliza maswala, lakini kwa haraka haraka nilizopitia hapa ni kuhusu kuhofia usalama wako. Naona hizi zimejirudia sana. Wengi wanauliza sasa utafanyeje kama hali ni hivyo, si utakufa ukiwa kwenye nafasi yako ya wenyekiti na kadhalika. Unaweza kuwaondoa hofu?
Sio mimi wa kuwaondoa hofu. Ningekuwa na uwezo huo ningeondoa hiyo hofu ya kuumizwa, lakini sio mimi nayesababisha haya matishio.
Sasa
Unaelewa? Nachoweza kufanya ni kuhakikisha kwamba haya matishio yanajulikana, tusije tukaanza kuambiwa tena watu wasiojulikana kama miaka 8 iliyopita.
na upo tayari kwa lolote?
Sitaki kufa, nataka kuishi. Unanifahamu? Maisha ya dunia hii ni matamu sana, nataka kuishi, lakini ndio maana navaa bulletproof na ndio maana tunachukua vitu vyote hivi, tahadhari zote hizi.
Ndio maana unavaa bulletproof. Sawa
Nataka kuishi kama wewe na mimi, kama wewe na mtu mwingine yeyote. Lakini nataka vile vile kuwa na maisha ambayo ni maisha stahili ya binadamu. Sitaki kuwa mfungwa wa kifikra.
sawa sawa.
Sitaki kuwa mfungwa wa hivi mifumo ya kandamizaji hii. Kwa napambana kubadilisha ili niishi maisha ya uhuru.
Umenyoosha kidole, pengine inaweza kawa ni watu wa vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia ukasema yawezekana hata watu ndani ya Chadema wakawa wanahusika. Utakuwa tayari vipi sasa kuwaongoza watu ambao pia wanakutishia uhai mpaka sasa?
Mamilioni ya wanachama wa Chadema, mamilioni ya Watanzania wananiunga mkono sana. Watu wanaoleta vitisho vya aina hii ni criminals tu ambao badala ya kujibu hoja za kisiasa kwa njia za kisiasa wanataka kujibu hoja za kisiasa kwa risasi na marungu.
Sawa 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 sawa.
Ni criminals tu.
Kabla sijaenda kwenye SMS tena, na kuona mara kadhaa ukiwa unatembea na ulinzi, ni ulinzi wako binafsi, si wa chama?
Ndio. Ndio. Wala.
Kwa nini huna ulinzi wa chama?
Kwa sababu chama hakiwezi kuafford kunipa ulinzi.
Kwa umeamua kutafuta ulinzi wako mwenyewe.
Ni either utafute au ubaki peke yako. Sawa sawa. Sasa nabakije peke yangu katika mazingira haya?
Sawa sawa. Haya, ndugu zangu, SMS zenu ni nyingi sana. Naona nyinginezo ni hongera, hongera na pongezi, na hiyo masuala ya ulinzi. Kuna mtu anaitwa Amon Amos ametuandikia, yeye anatoka Karagwe. Mheshimiwa Lissu, unazungumza kwa hisia sana na inaonekana unaumizwa na matendo yanayofanywa kwa watu waliopo madarakani. Sasa tufanyeje kuondokana na mfumo wa chama kimoja na tuwe na mfumo wa vyama vingi? Nadhani hilo ni swali ameliuliza. Mwingine anauliza kwamba anaitwa Jackson Joseph Geita. Mheshimiwa Lissu, upo sahihi unayasema kwa sababu bado kuna mambo hayajakaa sawa. Hamisi Sizia kutoka Tabora, habari zenu. Swali langu kwa Mheshimiwa Lissu, baada ya uchaguzi wa chama mtaungana kuunda chama kimoja chenye nguvu au kutakuwa na makundi ndani ya chama? Nadhani ni moja kati ya jambo muhimu pengine la kuligusia. Ndio, kwa hayo machache,
Nianze na lipi sasa?
lolote kati ya hili ama lile la mfumo wa vyama vingi.
La mfumo wa vyama vingi, naomba nianze na hilo. Ili tuwe na demokrasia ya vyama vingi, tunahitaji kuipigania, tunahitaji kuipambania. Haitajileta yenyewe. Kama nilivyosema, haya ni mabadiliko ya kisiasa huwa hayafungiwi novena ya Wakristo au kuombewa makanisani na misikitini, hayatakuja. Yanahitaji kupambaniwa mitaani, makazini, kila mahali.
Na ili kufanya hivyo tunahitaji kuunganisha nguvu ya watu wengi sana. Huwezi ukategemea nguvu ya chama peke yake. Unahitaji kujenga coalitions, kujenga umoja na makundi mengine ya kijamii, vyama vya siasa kama vipo vyenye kutaka hayo, vyama vya wafanyakazi. Watu wa nchi hii wanalalamika sana, maisha magumu, tunafanyiwa hiki, tunafanyiwa kile, lakini hawataki wao kuchukua hatua, wanataka mtu fulani ndio wapiganie. Hakuna mjomba atakayewapiganieni msipopigania haki zenu wenyewe. Maisha yako hivyo. Hakuna mtu atakaye ondoa huu uchafu ulioko kwenye nchi yetu kama sisi wenyewe tunakaa tunasubiri. Kwa hiyo wajibu nao uona mimi mission yangu ya kisiasa in my life sasa hivi na for the future ni kwamba tupiganie, tuunganishe nguvu kupigania haya mabadiliko yanayohitajika.
Ndio. Sawa sawa.
Kama nilivyosema, tumeanza kuyadai yana zaidi ya miaka 30. Nyie baadhi yenu mlikuwa hamjazaliwa hapo.
Sawa sawa. Hilo la pili.
Sasa la pili ni nini nikumbushe?
La pili lilikuwa ni kuhusu baada ya uchaguzi.
Yes, umoja wa chama baada ya uchaguzi inategemea sana leo na kesho itakuwaje.
Ndio.
Kama wakifanya mizengwe kama ya jana, wakafanya mizengwe leo, wakafanya mizengwe kesho, wanataka hiki chama kikatike vipande vipande. Kwa kitakacho tufanya tuwe na chama chenye umoja ni kama uchaguzi huu ni wa huru, ni huru, wa haki na wa wazi. Kusiwe na mizengwe. Mwenye kuungwa mkono na wajumbe akapigiwa kura nyingi zaidi atangazwe mshindi. Wa kushindwa ashindwe kihalali, wa kushinda ashinde kihalali.
Sawa sawa.
Haya mambo ya kukatana katana katana haya yanachafua tu uchaguzi, yanatufanya tuonekane hatuna tofauti yoyote na CCM.
Kwa hiyo kama hakutokuwa na uhalali kwenye matokeo, maana yake umoja ndani ya chama utakufa, hautapatikana.
Hautapatikana, wala sio
Na wewe katika kupasuka kwake, maana yake utaendelea kukaa ndani ya Chadema.
hiyo kila mtu ana nini. Siwezi nikaisema sasa. Nimesema nitabaki kuwa mwanachama wa Chadema. Tutapambana humo humo.
Mapambano yakishindikana, umekiri hutokwenda CCM, bali utakwenda chama kinginecho pengine.
Tutapambana. Sitaenda. Utaenda wapi? Niende Pona au niende Narea au ADC?
Au utaanzisha chama chako?
Nikianzisha hata kisajili, Samia hata ruhusu kisajiliwe.
Sawa sawa. Swali langu linaendana kidogo na swali ambalo kuna mdau ameliuliza, uzuri nimelitafuta hapa, nimeliona haraka. Anaitwa Lawrence Nkoba Tarime. Swali kwako Mheshimiwa Lissu, unahisi ni kitu gani kinachopelekea baadhi ya wanachama wengi wa Chadema kuhamia CCM na sio vyama vingine?
CCM kuna kila aina ya asali na utamu na vitamanishi. Hivyo vyama vingine hakuna vyote hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wanaenda CCM kwa sababu kuna urahisi, wanafikiria kuna urahisi. Kwa hiyo akikushinda Chadema na wanaangalia kina David Silinde naibu waziri, Patrobas Katambi naibu waziri, nani ni DC, nani ni waziri Kitila Mkumbo na nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kukimbilia CCM ni kwa sababu CCM ina kila aina Ya asali, na watu wengi wanapenda asali.
Sawa sawa. Kuna mdau mmoja ameandika ujumbe hapo, isivyo bahati ujumbe wake umenipita, lakini naye ameuliza, je, utakuwa tayari kwenda Ikulu iwapo utaitwa kwa mazungumzo na Mheshimiwa Rais
Ya mazungumzo ya nini?
kuhusu kuweka utulivu kwenye nchi, kukuza demokrasia pengine?
Tulienda kwenye mazungumzo wakati wa Kikwete, unakumbuka? Miaka 13, 14 iliyopita, wakati tunatafuta katiba mpya, tulienda Ikulu mara kadhaa, lakini tulienda kwa sababu Kikwete alikuwa serious. At least alionyesha some seriousness. Alipeleka mswada bungeni, alisema sasa tunatafuta katiba mpya, kapeleka mswada bungeni, tukaupigania sana, ukapitishwa, ukawa na matatizo, tukapigania sana marekebisho yake.
Sawa sawa.
Sasa mnapigania kitu ambacho kila mtu anakijua. Kuna proposal iko mezani. Samia anazungumza maridhiano mdomoni. Ukimwambia weka waraka wa maridhiano mezani tuuone, anakimbia. Anazungumza maridhiano ili kuhonga watu wetu.
Sio kwamba nyinyi pengine ndo hamumuelewi.
Hapana, kwa nini tusimuelewe? Anatumia hiyo lugha tamu hiyo kuhonga watu wetu. Unanifahamu?
Sawa sawa.
Sasa mimi siwezi nikaitwa kwenda kuhongwa.
Sawa sawa.
Sitakubali. Lakini kama kuna a concrete proposal, niko tayari, kama ambavyo tumekuwa tayari siku zote.
Sawa. Upo tayari. Nide, ulitaka kusema kitu hapo?
Mimi nilikuwa ninataka nirudi kidogo kwenye ile hoja yake kuhusiana na vijana. Akawa amegusia kwamba kuna baadhi ya vijana ambao sasa hivi wamejiambatanisha na mwenyekiti ambaye yuko madarakani, ambao wanakuwa wanafanya kama uchawa. Nilikuwa napenda kufahamu kutoka kwa Tundu Lissu, pengine wewe una mpango wowote wa kuhakikisha unapata damu changa za vijana ambao watakuwa na maarifa na uzalendo ndani ya chama,
Absolutely.
itakuwaje?
Iko hivi. Ukitaka damu changa katika chama, lazima utengeneze mazingira ndani ya chama ya kuhakikisha kwamba hiyo damu changa inakuwepo. Mazingira gani? La kwanza, tengeneza succession plan. Unatengeneza utaratibu wa namna ya kurithishana madaraka. Unanifahamu? Edwin Mtei ndio aliyeanzisha chama hiki. Amekianzisha mwaka 93. Mwaka 95, miaka miwili tu baadaye, ana miaka 63, akaanza kuandaa succession plan. Na anasema mwenyewe, mimi miaka 63 ishakuwa mzee, alishakuwa waziri, alishakuwa gavana wa benki kuu. Sasa lazima tuandae utaratibu wa kurithi wa chama kuchukuliwa na damu changa. Haya maneno damu changa ni ya kwake actually. Unanifahamu? Akatengeneza katiba, fanya marekebisho ya katiba ya kuruhusu wabunge vijana. Kina Dr. Slaa wakati walikuwa na miaka 40 na 40 plus. Unanifahamu? Wabunge waliokuwa vijana wakabadilisha katiba kuhakikisha kwamba hawa wabunge vijana wanaingia moja kwa moja kwenye kamati kuu, na ndio waliokuja kuchukua nafasi yake. Mwaka 98 kachukua Bob Makani, katibu mkuu akiwa Dr. Aman Walid Kaburu, mbunge. Unanifahamu? Makamu mwenyekiti akiwa Dr. Willibrod Slaa, mbunge. Hawa walikuwa in their 40s. Unanifahamu? Mwaka 2003, miaka mitano baadaye, mzee Bob Makani akasema bwana, na mimi inatosha. Miaka 66 tu, mimi inatosha. Ndio akachukua mwenyekiti Dr. Slaa katibu mkuu, Aman Walid Kaburu makamu wa rais, makamu wa mwenyekiti. Sasa toka wakati huo mwenyekiti ni huyu huyu. Na sasa mahali fulani katikati pale tukaondoa na hicho kizingiti cha Kubaki madarakani milele. Well, sio milele, for life. Sasa nachosema nini? Mfano huu unatuambia nini? Ukirudisha ukomo wa madaraka kwenye katiba, yeyote anayechaguliwa anakuwa anajua kwamba atatumikia miaka yake 10 ataondoka. Hawa vijana ambao unawaingiza kwenye chama leo, miaka 10 inayokuja watakuwa wamepata experience ya kutosha ya kushika hizi nafasi. Unanifahamu? Ndivyo unavyohakikisha kwamba damu mpya inaingia kwenye nini? Kwenye chama.
Sawa sawa.
Una phase out wazee, una bringing in young people.
Damu mpya. Sawa sawa.
Na unafanya hivyo hivyo kwenye ubunge wa viti maalum, kwa sababu sasa kuna wabunge wa viti maalum wa kudumu. Unaelewa? Mtu ameshakaa miaka 20 bungeni, hachaguliwi na mtu yeyote, anafanya manuva huko kwenye chama, kwenye BAWACHA, kwa sababu ana hela za ubunge, anarudi, anarudi tena, anarudi tena, anarudi tena.
Wewe utaiondoa hiyo.
Nimesema nitaiondoa.
Utaweka ukomo kwenye viti maalum.
Unaweka ukomo.
Sawa sawa.
Viti maalum miaka hii 5.
Mitano.
Kama bado unataka kuwa mbunge, kapambane majimboni.
Sasa.
Sasa
Umeshapata uzoefu wa kazi ya ubunge na umepata mtaji.
haiwezi kuwa sehemu ya kukunyima kura za wanawake.
Kuna wengi sana wanaotaka na wao wawe wabunge, ambao kama tukiendekeza umalkia huu hawatakaa wawe wabunge wala madiwani wa viti vya kudumu, kwa sababu kuna maqueen pale hawana mpango wa kuondoka.
Kwenye
Wataondoka tu with ukomo wa madaraka.
na nafasi ya wenyekiti, maono yako ni miaka mingapi inatosha?
10 inatosha.
10.
Ukishakaa miaka 10 kwenye nafasi ya uongozi kama ile, kama ulikuwa na chochote cha maana cha kutoa, umeshakitoa kwa miaka 10. Ukikaa miaka 10, 15, 20, inakuwa ni huna chochote kipya.
Sawa sawa.
Inakuwa ni unabaki tu madarakani kwa sababu ya comfort za madarakani.
Wewe ni mwanasheria na umekuwa makamu mwenyekiti.
Ndio.
Safari mpaka kufika hapa, kwa nini hamkuweka ukomo kwenye chama chenu
Ulikuwepo, nafikiri watu elewani. Tulipoanzisha chama, ukomo wa madaraka ulikuwa kwenye katiba, ukaondolewa 2006. Unanifahamu?
chini ya wenyekiti wa Mbowe?
Chini ya mwenyekiti Mbowe. Unanifahamu? Kwa sio kwamba hatukuwa na ukomo wa madaraka, na ndio maana hoja zangu hazina majibu. Tulikuwa nao. Kama tulikuwa nao, ni sababu gani zilizofanya tuondoe? Chama kilikuwa kidogo. Je, chama bado ni kidogo? Hiki chama bado ni kidogo? Hiki ambacho watu 43 na 46 wanagombea nafasi 8 za kamati kuu, hicho chama ni kidogo? Ambacho watu 95 wanagombania uongozi wa baraza la wazee tu au la wanawake au la vijana. Hiki chama kimekuwa kikubwa, kinahitaji mabadiliko ya uendeshaji wake, kinahitaji succession plan.
Sawa sawa.
Hatuna tunatukanwa sana kwamba hiki chama ni mali ya Mbowe. Kwa utaratibu huu sasa unabishaje?
Sasa na swali langu nalipeleka kwenye mwelekeo tofauti kidogo.
Ndio.
Najua wagombea wa makamu mwenyekiti tayari washaonyesha wana pande tofauti.
Ndio.
Wenje yupo kwa Mbowe, Heche yuko kwako.
Ndio.
Imetokea umeshinda, makamu mwenyekiti wako ni Wenje, mtafanya kazi?
Ndio. Tutafanya kazi. Tutafanya kazi. Katiba inasema makamu mwenyekiti anamsaidia mwenyekiti. Anamsaidiaje? Nikisafiri kuna kikao cha kamati kuu, mimi sipo, makamu mwenyekiti anachea vikao vya kamati kuu. Au sipo kwa sababu nyingine yoyote, makamu mwenyekiti ana take over. Ndio usaidizi wenyewe. Na makamu mwenyekiti ni mwenyekiti wa kamati ya maadili, mmeisikia sana. Kwa hiyo basically hatuwezi tukashindwa kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu majukumu yetu ni majukumu majukumu mbalimbali, hayaingiliani sana.
Na kuna watu ambao sasa hivi kuna dhana imetokea kwamba wanafikiria kwamba wanapowaona wewe na Mbowe mnakutana kwenye mkutano, mnacheza pamoja pale mbele, mnafurahi, wanasema kwamba inawezekana hiki kinachoendelea hapa ni drama. Wanasema kwamba ni mnafanya tu kusumbua ya watu, lakini nyinyi kuna ajenda yenu ya nyuma mnayo.
Wangetaka tuanze kurushiana makonde pale nani mbele za watu.
Sawa sawa.
Hiyo iko sawa sawa kaka Lambert.
Kwa hiyo ndio mambo ya siasa.
Turushiane hata ya kijamii tu. Mkikutana kwenye harusi kuna mtu hupatani naye kweli kweli. Ukutana naye kwenye harusi wafanyaje? Mnaanza kurushiana makonde?
Sawa, na pengine ndio kusema hapo labda vita yenu nyinyi ni ya hoja.
Hapana.
Vita yenu nyinyi ni ya hoja nadhani pia yes.
Ya kisiasa, tofauti zetu za kisiasa.
Sawa sawa. Sawa.
Mimi sijawahi kugombana na Mbowe kwa lolote.
Sawa sawa.
Kwa lolote.
Sawa sawa.
Tofauti za kisiasa ndio zimetuleta hapa.
Sawa, hapo kwenye maswali mawili ya kuongeza kwenye hoja alizozungumza ndugu yangu Kisoli. Lakini mara ya mwisho mmewasiliana lini na Mbowe kwa njia ya simu, hata kutakiana heri ya jambo, kuulizana maswala ya kichama? Mheshimiwa Lissu anafikiria.
Kwa sababu lazima nifikirie. Niliulizwa swali hili mahali fulani, nikasema nafikiri nilisema sikumbuki au nini, lakini baadaye nikafikiria nikakumbuka. Nafikiri tulizungumza kwa simu Desemba kwenye tarehe 6-7 hivi, kulikuwa na kakikao mahali fulani. Ilibidi anipigie simu. Kwa yule niliyemwambia sikumbuki, nimekumbuka sasa.
Sawa, ilikuwa Disemba.
Ilikuwa around tarehe 6-7 Desemba.
Mnaendeshaje chama sasa? Mawasiliano yenu kuhusu shughuli za kichama yako vipi?
Yakoje?
Tunakutana kwenye vikao.
Hakuna mawasiliano mengine labda?
Anawaalika nani sasa?
Vikao huwa vinaandaliwa na katibu mkuu bwana.
Sawa sawa.
Ajenda za vikao zinaandaliwa na katibu mkuu. Halafu mtazikuta ajenda kwenye nani, kwenye kikao.
Sawa, wakati unajibu swali la kwamba upo tayari kufanya kazi na Wenje,
Italazimika, yani ni hivi, akichaguliwa sio sina choice tena. Kwa hiyo sio issue ya nataka au sitaki. Ni mwenyekiti na yeye ni makamu mwenyekiti, itabidi tutafute ile kitu wa Latini wa zamani wanaita modus vivendi. Inaandikwa modus vivendi. Modus vivendi ni namna ya kuishi kati ya mahasimu.
Sawa sawa.
Nyie ni mahasimu, mnapigana, nchi zinapigana vita, au katikati ya hiyo vita hiyo mnatafuta namna ya kufanya nini? Ya kuishi ili mambo mengine kwa mfano kuna kipindi wanabadilishana wafungwa wa kivita. Kwa lazima kuwe na modus vivendi, unaelewa?
Sawa sawa. Nadhani utatafuta namna.
Kwa na sisi tutatafuta modus vivendi.
Nadhani nataka kutoa mfano kama ambavyo wakati mwingine vita inasitishwa baadhi ya maeneo ili watu washerehekee Idi na kadhalika.
Yes. Ndio modus vivendi.
Sasa unaona kabisa kwamba anaweza kuwa makamu wako mwenyekiti, ana hiyo haiba, kwa sababu kimsingi makamu mwenyekiti ni mwenyekiti kama ulivyosema mwenyewe, unaweza ukamwachia ofisi wewe unapokuwa nje kwa namna yoyote ile, iwe kifamilia au vipi. Unaona ana sifa za kushika mikoba yako.
Kama nilivyosema, kazi ya makamu mwenyekiti ni kuongoza vikao pale ambapo mwenyekiti hayupo kwa sababu yoyote ile. Kuna majukumu ya mwenyekiti ambayo hawezi akayafanya. Kwa mfano, hawezi akateua katibu mkuu au manaibu makatibu wakuu au watu wote ambao mwenyekiti anawateua, makamu mwenyekiti hawezi akawateua. Unaona? Kwa hiyo kwenye zile basically kumsaidia mwenyekiti ni kuongoza vikao pale ambapo mwenyekiti ana udhuru. Sasa hiyo Anaweza akafanya hiyo.
Wengine wanahofia kwamba Tundu Lissu.
Swala la msingi ni kwamba itaonekanaje kwa wanachama na kwa dunia kufanya kazi na mtu ambaye alimleta mtoto wa mama hapa ili aje anihonge pesa? Unanifahamu? Hiyo picha yake huko duniani itakuwaje? Unanifahamu? Kwa hiyo sasa hiyo wanachama wataamua.
Lakini pia watu wengine wanafikiri kwamba Tundu Lissu ni mtu wa nginja nginja, Heche naye ni mtu wa namna hiyo. Watu wanahisi kwamba kutakuwa kuna vurugu sana na matamko yanatokea kila pande.
Wala hakutakuwa na vurugu, lakini hakutakuwa na hii mambo ya kudanganywa danganywa, kuingizwa kwenye maagano ambayo wanachama na wananchi wa nchi hii hawayaelewi na hawayakubali. Hakutakuwa na hiyo longolongo hiyo. Hii utaratibu wa unataka watu waamini kwamba wewe ni mpinzani alafu ukirudi nyuma hivi mnafanya mambo mengine ambayo ni tofauti kabisa. Hiyo hapana, hiyo haitakuwepo.
Sasa.
Na tutarudi kama ambavyo nimesema, tutarudi kwenye hoja za msingi kupigania mabadiliko katika nchi hii.
Sawa, naomba niulize swali langu la mwisho. Watu wengine wametengeneza dhana kwamba Tundu Lissu ni mtu wa visasi. Na tayari hapa mbele yenu kuna watu kabisa wameshajigawa, hawa ni wa Mbowe, hawa ni wa Lissu. Labda wengine wanahofia kwamba asije akaingia huyu bwana akatumia rungu la wenyekiti kutuponda.
Ukitaka jibu rahisi kabisa la swala hilo, na mimi nimelisikia sikia, naona watu wanaandika andika mtandaoni. Ni jibu lake ni dogo, fupi sana. Kuna ushahidi gani kwamba Lissu ni mtu wa visasi as opposed to Mbowe ambaye amekuwa mwenyekiti miaka 21, na katika hiyo miaka 21 yeyote ambaye amediriki kufikiria kumchallenge ameondoka kwenye chama. Chacha Wangwe aliondolewa makamu wa mwenyekiti, Zitto Kabwe na kundi lake, hata Sumaye ambaye alimleta fanyiwa mizengwe hapa, Msigwa ambaye amemhoja fanyiwa mizengwe, Lema fanyiwa mizengwe, Heche fanyiwa mizengwe, na sasa ni zamu yangu. Kwa hiyo ukizungumza habari ya kisasi, hivi ni nani hasa kati ya mimi na Mbowe mwenye kisasi? Mimi ambaye sijawahi, hakuna mtu atakaye kuambia hata huyu kwamba mimi nimemfanyia hivi kwa sababu alinipinga. Tafuta. Kwa hiyo maneno haya wanayasema kwangu wakiyamaanisha kwa mpinzani wangu.
Sawa sawa. Haya jamani, tumalize malize.
Sawa.
SMS ni nyingi, hatuwezi kuzimaliza na maswali ni mengi, na Mheshimiwa Tundu Lissu anatarajiwa kuondoka hapa kwenda kwenye kikao, na mimi basi nitamaliza na walau mawili.
Sawa. Wakati huo Lambert unataka kumaliza huko, Lissu alikuwa anazungumza hapa kuhusiana na mizengwe hiyo ambayo inakuwa inaendelea, na mara kadhaa amekuwa ukizungumza Lissu kuhusiana na baadhi ya wanachama wa Chadema pamoja na wapenzi kupoteza imani na chama chao.
Ndio.
Ukiwa mwenyekiti katokea umeshinda, utafanya nini kuirejesha imani hiyo kwa haraka kwa wanachama, na ikizingatiwa mwaka huu ni mwaka pia wa uchaguzi mkuu?
Kwanza, cha kwanza cha kufanya ni kwa wanachama kujua kwamba wewe huna ndimi mbili kama za nyoka. Unazungumza hiki na ulimi huu, unazungumza kile na ulimi huu, hueleweki. Una blow hot and cold kama wanavyosema Waingereza. Unajifanya nani ni adui wa CCM, unampinga Samia huku unachukua hela zake kanisani. Unajifanya unampinga huku unatuambia kwamba umefanya naye vikao vingi sana Maridhiano ambayo hutaki kuambia watu mnazungumza kitu gani. Hayo mambo yote hayo yanapotezea watu imani. Unanifahamu? Mimi sina hizo kona kona hizo.
Sawa.
Mimi sina hayo mizengwe mizengwe hayo. Kwa hiyo cha kwanza cha kurudishia wanachama imani ni kwamba huyu ni kiongozi ambaye unaweza ukategemea kauli yake.
Sawa sawa.
Akisema tunakwenda hivi, tunakwenda hivi. Akisema hili bwana, hili ni hapana, ni hapana kweli.
Sawa sawa.
Unanifahamu? Consistency. Watu hawapendi mtu anayefanya nini? Kinyonga.
Sawa sawa.
Anayebadilisha rangi kila upepo uvumao.
Sawa sawa. Nitaomba tusaidie kujibu kwa ufupi.
Na vile vile
Ndio.
Ndio.
kwenye masuala ya uongozi wa chama na usimamizi wa rasilimali za chama, kwenye masuala ya uchaguzi ndani ya chama, mimi wala sina mizengwe. Mimi nitasimamia haki kwenye chama. Hakuna mtu atakayeonewa kwenye chama, kwa sababu mimi siko tayari kuonewa mimi, na siko tayari kuonea mtu au kuruhusu mwanachama aonewe kama mimi nina uwezo wa kuzuia.
Sawa sawa Lissu. Sawa sawa.
Hiyo itarudisha nani?
Imani kwa watu.
Sawa sawa Lissu, kwa sababu ya muda tutaomba tuyajibu pia kwa kifupi. Mmoja kati ya hoja alizungumza Lema ambaye yupo upande wako ni kama vile mtahakikisha Dr. Slaa anarudi kwenye chama na naye atapata nafasi hivi kwenye chama. Wewe kama mwenyekiti mtarajiwa unayegombea nafasi hii, unaona kweli kuna nafasi ya kumruhusu mtu kama Dr. Slaa kurudi ndani ya chama, na umuhimu wa kurudi kwake upo wapi?
Kwamba kwanza sio swala la sisi kumrudisha. Tutamrudisha kama yeye hataki. Iko hivi, kwa katiba yetu, kwa katiba ya chama, mtu akiondoka kwenye chama, ameondoka kwa hiari yake, hajafukuzwa, anaweza akarudi kwenye chama kwa kuomba kurudi kwenye chama. Ni rahisi kweli.
Na unaona ndio.
Hahitaji wala hahitaji kumuuliza Lema wala hahitaji kuniuliza mimi. Anaenda kwenye tawi lake lililo karibu naye, anakata kadi, na siku hizi tunakata kadi kidijitali, wala hahitaji kuonana na mkubwa yeyote. Unanifahamu? Kwa hiyo sio swala la sisi kumrudisha.
Sawa sawa.
Akitaka kurudi ni rahisi kweli kurudi.
Na unaona umuhimu wake ndani ya chama, pengine ataongeza kitu.
Sijui, tutaangalia akirudi. Ni mtu aliyekuwa katibu mkuu wetu katika historia ya hii miaka 30 ya chama. Hatujawahi kuwa na katibu mkuu effective kama Dr. Slaa. Umpende umchukie, lakini the Slaa years were the best years for the party.
Sawa sawa.
Unanifahamu? Kwa mtu wa aina hii huwezi ukasema hana maana yoyote.
Sawa sawa.
Ana chochote cha bado ana chochote cha kuchangia, na anachangia. Kufuatilia mijadala yake kwenye social media. Dr. Slaa ni mzee ya miaka 77 sijui, lakini you can see kwamba ni mzee kimwili tu, lakini mind yake bado ni sharp.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu aina hiyo huwezi ukamdismiss.
Bado unafikiria kugombea ubunge ama urais, iwe umeshinda ama hujashinda mwenyekiti?
Sasa hivi kilicho muhimu kwangu kuliko yote ni kupigania haya mabadiliko ya katiba na kiuchaguzi ili kuwe na chaguzi huru za haki na za kuaminika katika nchi hii. Tukienda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kama ambavyo naanza kuona tumesema kwamba no reform no election, lakini naanza kuona yale yale kwamba actually watu wasema tujiandae kwa uchaguzi. Mjiandae kwa uchaguzi au mjiandae kupelekwa kwenda tena machinjioni mkachinjwe kama makondoo. Mfumo wetu wa uchaguzi ni machinjio ya wapinzani. Imethibitishwa mwaka jana, Ilithibitishwa 2020, ilithibitishwa 2019. Kwa kama kuna kitu ambacho nafikiri ni muhimu kuliko mengine yote, mabadiliko kwanza
Kwa maana ya kwenye mfumo wa uchaguzi taifa.
kwenye mfumo wa taifa. Yes, unaelewa?
Sasa
Kwa hiyo ndio mimi siko tayari kuambia Watanzania tena waende kwenye uchaguzi wakachinjwe kama mwaka jana au 2020 au 2019.
kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba hata ukishinda wenyekiti wa chama, kama hakuna hicho unachokitaka, Chadema haitashiriki uchaguzi.
Tumesema bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Maana yake ni kwamba tunaenda kuhamasisha watu wa taifa hili wapiganie mabadiliko.
Mstari huo
Hoja yetu ni kwamba uchaguzi huu usifanyike mpaka kwanza tufanye nini? Mabadiliko ya katiba na ya mfumo wa uchaguzi.
sawa sawa.
Yeah.
Haya, bwana Nide, una la kuongeza? Kisolo, una la kuongeza? Tufunge hapo tumalize.
Hapo
Kabla sijasema lile la kwangu la kwamba energy anapata wapi.
la mwisho. Akumake bila mageuzi hamtoshiriki uchaguzi. Hamuoni kama mna
Bila mageuzi hakuna uchaguzi.
hakuna uchaguzi.
Kuna tofauti.
Tofauti, tupe tofauti hiyo.
Tofauti ni kwamba tutajitahidi kuzuia uchaguzi usifanyike.
Kwa mtindo huu.
Mtazuiaje?
Mass action. Mass democratic action.
Mtaandamana?
Yes.
Maandamano yanazuiaje uchaguzi?
Yakifanyika mkiwa serious enough, mkikianzisha sawa sawa, yanazuia.
Lakini pia mmekuwa mkijaribu hayo maandamano yanagonga mwamba.
Tumekuwa tunajaribu alafu tunafanya nini? Tuna sita.
Lakini hizo ni fujo sasa Lissu. Maana yake mtafanya fujo kwenye uchaguzi.
Sio fujo, wala sio fujo. Maandamano nani akwambia ni fujo?
Mnazuiaje?
Maandamano yangekuwa fujo yasingeruhusiwa kwenye sheria za kwetu.
Mtazuiaje watu kwenda kwenye box kwa maandamano?
Tutawaambia wasiende, tutawaambia wasiende, tutawaambia wasiende.
Wakienda
Na sasa wakienda ni wale watu wanapenda kuchinjwa.
kwa maana yake kumbe hamtazuia uchaguzi.
Kama watu wanapenda kuchinjwa, tutazuia, tutajitahidi kuzuia, tutazuia, tutajitahidi kuzuia.
Sawa sawa. Bana.
Kwa maana kwa upande wao bila mageuzi hamtoweka wagombea wote wa sehemu kuanzia wabunge.
Ukiweka wagombea unaenda kuchinjwa. Uchinjwe 2019, urudi 2020 uchinjwe tena, uchinjwe 2024, urudi 2025 uchinjwe tena. Wewe utakuwa na akili sawa sawa?
Hauoni kama mtakuwa mnawanyima wananchi kupata wabunge ambao ndio wawakilishi wao bungeni?
Hatuwanyimi, hatunyimi, hawawezi wakawapata. Yani in any case, tukishiriki hawapati, tusiposhiriki
Sawa sawa.
Msiposhiriki.
hawatawapata.
Naomba tuweke sawa hiyo kauli yako ya kuchinjwa, ukiona maana gani?
Kwa maana kwamba wanaenda kuenguliwa, wanaenda kuzuiliwa nani uchaguzi kufanyika.
Ndio tafsiri ya kuchinjwa.
Ndio maana nasema uchaguzi wa nchini machinjio.
Asante sana Lissu.
Nazungumza msamiati, sio mnasema hivi? Lugha ya msamiati.
Sawa sawa, tulikuwa tunaiweka sawa, maana yake kuchinja isije ikawa ina tafsiri nyingine. Nini ulitaka kuuliza jambo au nimalize hili swali langu?
Ni electoral slaughter.
Sawa sawa. Nini ulitaka kuongeza jambo?
Mfumo wetu wa uchaguzi is an electoral slaughterhouse.
Sawa sawa. Lissu, sisi tunakushukuru sana kwa nafasi ya kuzungumza na wewe.
Yeah.
Maswali bado ni mengi, naona Kisoli hapa bado anagugumia. Tutatafuta wakati mwingine tuje tuzungumze.
Inabidi mtafute wakati mwingine.
Na Nide naye alitulia kwa sababu aliona klipu fulani hivi ya mtu mmoja kama yeye, naye alikuwa mmepishana kidogo hivi. Sawa sawa.
Anaogopa kuingia kwenye mfuko.
Haya, nimemwona ndugu yangu Upete, naye nadhani atapata nafasi hata dakika 2 hivi kuzungumza na Lissu baadaye kama watapata nafasi hapo nje. Kwa hiyo Upete, karibu sana. Asante sana pia kwa Abdallah Ubaidullah Ali, ndugu yangu Makawila, Erasto.
Ndio. Erasto Vedasto.
I thought you said utauliza.
Hilo ndo namalizia.
Aha.
Ni muhimu.
Erasto pamoja na
Sitaki nikuache kuna hilo.
Gaspar fundi mitambo wetu, Arnold Philemon pia asante sana, MC Kisoli huyu hapa, Bruni Diule pale. Ndugu yangu mimi naitwa Lambert. Bana, hii energy unaipata wapi? Na ukizingatia mimi nakumbuka umetangaza kuwania nafasi hii ya urais. Naunganisha mambo mawili. Kwanza energy ya kwamba hulali, unapambana hata ukifanya interview 6 kwa siku, Lissu ni yule yule.
Actually nalala. Nalala na mimi nalala, mimi nalala kama mtoto mchanga. Nalala like a baby.
Pamoja na kuindwa kote.
Kote.
Pamoja na vitisho vyote unavyosema unapewa.
Sikiliza, wewe ukisikia Lissu amekamatwa, amefungwa kituo cha polisi mahali, ujue nimelala, yani kishaanguka hivi na koroma mpaka asubuhi. Hapo hapo kituo, chini sakafuni. I never lose my sleep kwenye mambo haya. Unanifahamu? Na hiyo ni bahati sana. Lakini swala ni unapata wapi hii energy ya kufanya yote haya?
Energy.
Ukiwa na a mission, ukiwa na a mission in life, kama una kitu ambacho unasema haya ndiyo yatakuwa maisha yangu, nataka kuwa mtu wa aina hii, hiki ni kitu kinacho ni drive, inakupa energy kubwa sana, inakupa na peace. Mimi sikai kufikiria wasiwasi hivi itakuwaje. No. Kwa hiyo I have a certain mission in life ya kufanya mabadiliko katika nchi hii, ya kutengeneza nchi nzuri zaidi kuliko ambayo tumekuwa nayo.
Sawa sawa.
Na hiyo inanipa energy kubwa sana na inanipa satisfaction.
Sawa sawa Lissu. Asante sana Lissu. Lissu alikuwa ametuambia hapa, na of course hata mimi aliniambia kwamba yeye ametangaza kutaka uwenyekiti Novemba, lakini mpinzani wake ni kama ametangaza zaidi ya miaka 3 iliyopita, na wanakimbizana kama walianza pamoja.
Yes.
Pengine ndio hiyo hiyo kwamba kuna kitu kina kudrive, eh?
Kuna kitu kina ni drive, lakini unajua kama ni cha kwako peke yako wala hufiki, inabaki ya kwako peke yako.
Sawa sawa.
Kama hiyo driving force ya kwako inahusu mambo ya umma, inahusu mambo yanayogusa maisha ya watu, utashangaa jinsi ambavyo utakuwa na watu wengi.
Sasa
Mimi nina bahati. Mimi najiona na bahati sana.
sawa sawa.
Nimekuwa na bahati ya kufanya nini? Nimepata upendeleo mkubwa sana kutoka kwa Watanzania hawa, kwa Watanzania nyie. Watu wanafikiri nina kamsaada fulani katika maisha yao, na wameonyesha in so many ways, wameonyesha upendo mkubwa sana sana, na upendo wa aina hiyo huwezi kununua mahali popote dunia hii, unaelewa?
Sawa sawa.
And that is what keeps me going.
Asante sana Lissu.
Yeah.
Kama una la mno kwa sekunde 30.
Nawashukuruni sana kwa kuja.
Ndio.
Tutafute siku nyingine maybe baada ya kesho.
Ndio.
Either tuje tuzungumze sasa, bana umeshaukwaa, tupe mwelekeo,
Mwelekeo.
Mwelekeo.
au mkanikuta na tibu majeraha, I'm licking my wounds. Akaniambia, bana vipi ilikuwaje?
Umepigwa za uso.
Pigwa za uso. Imekuwaje matumaini yote yale? Kwa hiyo nafikiri niwatakieni kila la heri.
Sawa sawa. Tutatafuta wakati.
Muendelee kufanya kazi nzuri, mfanye kazi nzuri.
Asante. Tunashukuru.
Hizi nafasi hizi za kufanya kazi kama hizi ni nafasi ambazo mnaweza mkasaidia sana watu kwa kuwaambia mambo muhimu yanayohusu maisha yao.
Sawa sawa.
Maisha.
Sawa sawa.
Asante sana.
Nawatakieni kila la heri.
Na pengine tukaja ukiwa kiongozi wa chama kingine tukakuuliza kuhusiana na chama.
Inawezekana, this life. Inawezekana,
Ni maisha.
Night life, eh?
this life.
Sawa sawa Lissu. Sawa sawa.
Unatamani tuendelee kuzungumza?
Bob alisema life is one big road with lots of signs.
Au vipi? Asante sana. Ndugu zangu, tutamatishe kwa hapo sasa. Tumefika tamati ya Power Bank yenye utundu wa Tundu Lissu kutoka hapa Tegeta.
Power Bank.
Tukutane pia kesho kwenye Power Bank nyingine.
Power Bank kama kawaida.
Tushajitambulisha na tushasema yule ni Bruni Mlawa, MC Kisoli na mimi ni Lambert.
Sana. Na yule kule ni Lambert.
Tuwe na siku njema.
Bye bye.